Mimi katika mabosi wangu nao wakubali hapa mjini. Unajua umenitoa mbali wewe. Umenitoa mbali, nilikuwa Mwanza nimekaa na mjomba kule na shemeji wananioshesha vyombo tu mbwa wale. Sasa hivi nimeshavuta bangi. Siku nikienda kule nauza ile nyumba afu hela nakuletea wewe. Nauza ile nyumba afu hela nakuletea wewe bosi. Mimi nakukubali bosi wewe. Wewe mchicha. Njoo. Kwani bosi tukichukua mchicha tukachanganya kwenye bangi unakusa unavyoendeza? Tembea haraka kama una miguu na wewe, nikikufuata hapa mbwa wewe. Sogea hapa. Mpaka nikufuate wewe ndio unaniona kama mimi sio mchicha. Sogea hapa. Ukiitwa unasogea. Sogea mbele hapo wewe. Haraka haraka. Chuchumaa hapo chini. Nitakuchoma kisu cha utosi, chuchumaa hapo chini. Weka beseni hapo. Hivi mchicha bosi tukichukua tukaenda tukapikia kwenye makande.
Kutoka yenu kapika.
Unauza shilingi ngapi mchicha?
500.
500. Sasa nakupa 200. Nachukua mchicha na beseni na change unanipa, sawa? Haya, nyanyuka, acha. Unapeleka wapi beseni? Nitakuchoma kisu cha koromeo mimi. Yaani naweza nikakukata kichwa ukaanza kutembea unauza nyama sio mchicha. Haya, ondoka, ondoka, ondoka. Ondoka haraka.
Hivi kwani mwanangu mbona unakuwa unaleta masuala ya ajabu hivi? Wewe dada! Wewe dada! Sio unafanya vitu vya kijinga kama hivyo.
Sasa mimi nitamuonea nani na wewe? Mimi niko na wewe hapa, uangalie ulivyokuwa mkubwa hivi.
Wewe dada!
Achana naye. Hii tukiweka
Njoo hapa.
njoo hapo, ukiitwa unakimbia au nikufuate huko tena na wewe.
Njoo!
Sasa unampa.
Wewe kaa hapo babu, hebu kaa.
Achana na mchicha.
Kaa hapo babu. Vipi babu, vipi?
Hey. Maisha magumu mimi.
Chukua mzigo wako.
Sasa unampa mzigo wake wa nini?
Oa, wewe nitakukanda sasa hivi mwanangu. Mbona unaleta itikadi za kishamba babu? Vipi kwani mwanangu?
Nimeshanyamaza.
Sio itikadi kama hizo.
Lakini ungeacha ule mchicha tukichukua tukiuweka kwenye tukapikia ugali. Sasa unavuta bangi hata ugali.
Sikia.
Haya, unavuta bangi ukitoka hapo unaenda kula wapi? Unaenda kula wapi? Hizo bangi unaweza ukaziunga na mchuzi ukala.
Nakula kwa mke wangu.
Unaenda kula kwa mke wako, umemwachia hela ya kula. Wewe mke wako mwenyewe anahangaika kila siku anakimbizana na hela ya vikoba. Mwisho wa siku unaishiwa kukamatwa tu, unaenda polisi. Tukiongea unataka kunipiga, unaona kwamba sisi wengine wembamba ni wewe tulia niseme, tungechukua ule mchicha tukaenda tukapika hata ugali. Afu unafanya hivyo bosi, utakuwa unafanya mimi hawaniogopi. Utakuwa waniogopi. Unajua mimi wenda na kulinda wewe. Yaani
Sikia basi. Kwa muda mwingine sometimes unatakiwa uwe na roho ya huruma. Yule dada naye anajitafutia kama wewe unavyojitafutia wewe.
unaona huruma wewe, huruma wewe unayo wewe. Unaona huruma wewe. Ungekuwa na huruma siku ile umekuja pale umenikaba, ungekuwa na huruma wewe.
Shika basi, wewe unaongea kweli.
Wewe kama nakuashia unasema tu kumbe
Si uniwashie nini babu? Wewe kila kitu kwa washia.
mimi naweza nikaamua hata sigara nikaivutia huku. Usione kama mimi sina akili, mimi sio mjinga. Sema inaunguza. Ningevuta.
Mwanangu anakaa shuleni ulikuwa chizi. Kwa hiyo mwanangu nataka kuswaswali, au sio?
Shemeji, yani nimekwambia msipo hewani nachanganyikiwa hapa nilipo.
Sasa sikia nikwambie kitu kimoja. Mimi ni gari sali moja tu nikuletee.
Chau. Chau. Hebu fanyeni maongezi yenu mkaongelee huko, mkatafute pa kuongelea. Hapa wateja wangu hawaji toka nimemaliza kukaanga samaki.
Hivi shemeji, kwani mwanangu hivi watu wananionaje hivi? Au watu wananichukuliaje? Natisha sana eh? Au
Kiupande wangu shemeji nakuwa na kawaida tu. Yaani sijui yeye mwenyewe. Yaani unagubu Tamaru. Unagubu.
oya, sikia nikwambie mwanangu. Hivi unaona kama mimi nakuwekea nuksi sana nikikaa hapa kwenye biashara yako eh? Eh? Au unaona kama vile yani li? Oya, acha hizo mwanangu.
Kwa maisha uliojiwekea na watu mtaani, watu wanakuogopa. Wewe angalia toka umefika hapo, kuna mteja ambaye amesogea hapa kununua samaki? Au nataka mimi nikawalaze nyumbani?
Ah, kwa hiyo issue ni samaki au sio? Sasa sikiza, kama issue samaki, shemeji. Chukua wale samaki wote. Leo nanunua mimi. Sijui unanielewa shemeji? Nenda kachukue wote wale samaki.
Mimi
Eh, alafu wewe funga biashara sasa hivi twende nyumbani. Oya, nenda kachukue mwanangu.
una baya, una baya.
Nakuelewa oya vipi?
Wewe sio unajichekesha.
Shoga yangu, nikutana hapa usinifungie kwa shida magazeti yako kaisha.
We koma. Tena koma, wewe na huyo mjinga mwenzio. Si ya kuuza uza maandazi kuuza sura hapa mimi. Mwambie akupe hela ndio uchukue hela samaki.
Mpe samaki, mimi na sisi tunakutana nyumbani.
Au mimi nilishai kukudhulumu wewe?
Shoga yangu tena usinifungie. Ndio hivi hivi. Nakuletea kitu naniosha kabisa.
Wewe mwali kivuruge. Usijua kufanya kazi. Hujui biashara, hujui kupika maandazi wala miogo. Kazi yako kuzurura tu, kuazima vijola, michezo michezo, kukopa mikopo, koma.
Wewe si unapewa? Wewe utapewa nyumbani babu, nipe nini?
Ndio nishamaliza, nimesema hamna kutoa samaki, sitoi samaki hapa.
Oya, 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 sikia babu. Oya. Hela nimekwambia utaikuta nyumbani. Mimi na Yesu tunaishi pamoja. Au nishai kukudhulumu wewe? Nishai kukudhulumu hela yako? Hela utaikuta nyumbani. Mpe samaki au hela utaikuta nyumbani.
Nipe babu wewe nini?
Nishamaliza. Mpate mjinga mwenzio akupe hela. Naletea mapenzi yako kuna bata hapa nyewe ndazimu nini? Hapa samaki sitoi.
Wewe utapewa nyumbani niacha nini? Alafu mwanamke awe hivyo mdomo. Mwanamke ambue maneno kama hayo ndio utamchukua ende naye. Muangalie vile sura mbaya. Sura kaa komo.
Miguu kaa fito, miguu kaa fito, kazi yako kuzurura tu, unaacha kutafuta hata maandazi upike, kazi kupalamia umeza watu. Ondoka dada. Hey, vipi kwani?
Jua kabisa huyu ni shemeji yangu, ni yeye kabisa. Sasa Pakeshi nakupigia na wewe upatikani, watamla huko wammalize wote, wewe umekaa huko unavuta bangi mpwa wewe. Mimi nakwambiaga kila siku. Mimi sio kwamba ni mbea. Kuna mambo mengine sio ya kwenda kusema haya. Kwa mfano hapo nikienda nikasema haya mimi ni mbea sasa. Si nimeona? Si nimeona mwenyewe anaingia chumbani. Sasa haya, mule chumbani anaingia kufanya nini? Namwambiaga kila siku bosi, fanya mazoezi, punguza tumbo hilo, nielewi. Haya, angalia sasa. Haya, na kwenye simu sasa hapatikani, nitampata wapi sasa hivi? Nikichelewa huyu amemmaliza.
Oa blaza, baba ndani kasema kama inawezekana ungesogea pembeni kidogo ukavutie hivyo vitu vyako hapa kidogo, moshi huo na unaniliu.
Kwa nini hajaja yeye baba yako? Kwa nini baba yako hajaja yeye umekuja wewe? Ungemwambia baba yako aje yeye, sio uje wewe. Alafu umeona umtaa wote huu. Mimi maya yangu kwangu hapa hakuna chura yoyote atakayekuja mimi kunisumbua. Hakuna takataka yoyote atakayekuja mimi kunikataza hapa kukaa. Sijui tunaelewana. Sikia ngwambie, sawa? Alafu hamna chura yoyote atakayenisumbua mimi hapa. Mimi hapa kwangu. Huyo babako mwenyewe chura tu kama ulivyokuwa wewe chura. Sio unanielewa? Alafu tembea sasa. Huku tembea.
Boss, yani sijasimuliwa, nimeona kwa macho yangu mawili. Nimemuona kabisa mke wako anaingia chumbani na ruba, alafu hajavaa nguo.
Mke wako yule yule, mke wako wewe yule ninayemjua mimi shemeji kaingia na ruba yule.
Oya babu, unajua unaponiletea taarifa za mke wangu, angalia unaongea na nani? Sijui unanielewana vizuri babu? Unazungumzia mke wangu mimi au unamzungumzia nani?
Pole pole sasa hii utaaibika. Wakisikia watu wewe ndio naaibika. Mke wako nimemuona kabisa Tamari wanaingia na ruba chumbani. Nikasema ule muda nimekupigia simu. Nikasema usingepokea, haki ya Mungu ungekuta nimeshawakata wote, hawana vichwa.
Umemwona wapi? Wapi?
Wako chumbani kwa ruba wameingia. Tena nimekuta wameanzia chooni. Sijui hata chooni walifuata nini kwa sababu alitoka ruba anakachupa kama mafuta. Mimi nakwambia kabisa hili ndio kachupa kama mafuta.
Soso, nashukuru umeelewa hisia zangu. Nafikiri wewe utakuwa njia rahisi ya kufikishia ujumbe kaka yangu.
Da, sidhani kama atanielewa, ila ngoja nijaribu kuongea naye, nahisi tu atanielewa. Lakini kakaangu sema kuna mwanamke anamsumbua sana, na isitoshe sasa huyo mke mwenyewe yani ni mke wa mtu, ndio huyo yani kagandana naye yani muda wote wako wote hivyo. Ila usijali, nitafikishia hizi taarifa sawa, alafu nahisi tu mambo yote yatakuwa sawa.
Mimi nikuombe kitu. Wewe nenda kaongee naye. Kiukweli nampenda sana Ruba.
Okay, sawa, usijali, nitajitahidi.
Nitashukuru sana.
Okay, sawa, ndo acha.
Umeona ile dirisha hili? Ukipita kwa nyuma hivi ukazunguka. Kuna dirisha lingine lina rangi hivi hivi, alafu kule kuna mlango unaingilia. Sasa hata ukifanya usikia harufu ya mafuta ya nazi.
Hapo ndo kwenyewe hapo.
Kwa sasa ningekuwa sipajui ningekuleta usikia hata harufu ya mafuta ya nazi na wewe.
Usije ukaniletea manjegeko ujue. Sawa?
Sikiliza. Wewe nenda lakini usinitaje kwamba mimi ndo nimekuleta.
Sasa sikilize vizuri. Hii kesi niachie mimi. Unaelewa eh? Alafu mimi yule mimi ni mke wangu. Kwa hiyo kama vipi wewe tembea, kunjuka ili usiniletee kesi.
Mimi wewe ndo nimekuleta hapa. Alafu wewe mimi nakujua utakuja uende humo ufanye ile mambo yako ya kijinga wakurudishe tena kituoni. Kwa hiyo wewe cha msingi mimi najua wewe nenda lakini twende wote.
Mimi nikwambia wewe tembea ili usiniletee mimi kesi. Yule mimi ni mke wangu.
Sawa. Keshi. Wewe mimi nakujua. Ukifika humo utaanza kufanya yale uliyofanya kipindi kile wakakurudisha tena.